Uliza na ujibiwe, wasiwasi wako nini? Uliza na ujibiwe. Ni TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Wapendwa watazamaji wa Africa TV, karibuni tena kwa siku nyingine katika kipindi chenu kizuri kabisa cha Uliza Ujibiwe ambacho kinakujia katika masiku ya Jumamosi, Jumapili na pale siku ya Jumatano. Wakati ni kama huu, takriban muda wa saa nzima kuanzia saa 3 kamili mpaka saa 4 kamili. Kwa hiyo tunawakaribisha katika kipindi chetu kwa siku ya leo tuweze kujumuika kwa pamoja inshallah wa taala. Naam, ni kipindi ambacho kinapokea maswali mbalimbali kutoka kwenu ninyi wapendwa watazamaji kuweza kutuuliza ili tuweze kuangalia kama ikiwa ndani ya uwezo wetu tunakuwa tunalijibu, lakini wakati mwingine kama litakuwa liko nje ya uwezo wetu tunaliweka kiporo kwa ajili ya kuweza kulijibu katika kipindi kinachofuata. Tutakuwa na vipindi viwili. Kipindi cha kwanza tunaweza halo? Halo? Halo mtazamaji.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaitwa nani na uko wapi?
Naitwa Ibrahim Ayubu kutoka Mwanakwerekwe, Zanzibar.
Samani nani? Umesema nani?
Ibrahim Ayubu kutoka Mwanakwerekwe, Zanzibar.
Okay, Sheikh Ibrahim wa Zanzibar. Naam, swali lako Sheikh Ibrahim.
Nataka ili neno nalolisema hapo kwa Kiarabu, nataka kulijua kwa Kiswahili yani.
Neno gani?
Allahumma ja'alni minas sadiqina wa ja'alta musaddiqa lima baina yadai.
Allahumma ja'alni minas sadiqin.
Minas sadiqina
Aha.
wa ja'alta musaddiqa lima baina yadai.
Waj'alni.
Musaddiqa lima baina yadai.
Waj'alni. Okay, umelisoma wapi ile neno? Hii dua umeikuta wapi?
Neno la nijia tu, la nijia tu bila hata sababu.
Okay. Basi inshallah fanya subira Sheikh Ibrahim, nitakujibu baada ya muda mchache. Naam. Ni ndugu yetu Ibrahimu huyo na swali lake hilo zuri la kutaka kujua maana, pengine ni dua inamjia katika fikra yake, lakini inshallah nitajaribu kumsaidia pale ambapo pata kuwa na uwezo. Naam, tunasema tulikuwa na vipindi viwili, tunakuwa na vipindi viwili. Kipindi cha kwanza ni cha kupokea maswali, kisha kipindi cha pili ni kwa ajili ya kuangalia majibu ya maswali yenu. Kwa hiyo hiki ni kipindi cha kwanza, tunapokea maswali. Alo mtazamaji? Alo mtazamaji? Alo? Alo mtazamaji wangu? Alo? Inaelekea hayupo tayari. Basi inshallah tunaendelea kuwasisitiza kwamba pale unapopiga simu basi jaribu sana kupunguza sauti ya runinga yako ili tuweze kusikilizana vizuri. Usijisikilize kupitia katika runinga yako, kwani utakuwa unachanganya mawimbi, tunashindwa kufahamiana vizuri. Kwa hiyo ni vizuri ukapiga simu na ukakaa sehemu nzuri na kisha uweze kuuliza swali lako nasi tuweze kulisikia vizuri ili tuweze kulijibu. Ni kipindi kizuri kabisa kabisa kinachojulikana kama Uliza Ujibiwe. Ni kipindi kinachokujia katika masiku yale ya Jumatano, Jumamosi na Jumapili. Wakati ni kama huu, kwa sababu ni kipindi ambacho watu wamerejea kutoka makazini, wamechoka, lakini bado pengine ni muda mchache, wengine wanachelewa kulala kidogo. Kwa hiyo wanahitaji kujifunza mambo mbalimbali. Halo mtazamaji kupitia njia ya WhatsApp. Halo? Halo? Halo mtazamaji? Halo mtazamaji kwa njia ya WhatsApp? No, ametoka hewani huyo.
Na inshallah nafikiri kutokana na hali kidogo ya mawasiliano si nzuri. Halo mtazamaji. Halo.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaitwa nani na uko wapi? Alafu ongeza sauti kidogo yako niweze kusikia vizuri.
Naitwa Rashid Kasanura, niko Tabora.
Unaitwa nani?
Naitwa Rashid Kasanura, niko Tabora.
Ratibu.
Rashid.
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 Naam, kutoka Tabora. Swali lako Sheikh Rashid, ongeza sauti zaidi.
Ndio. Sasa je, labda ni nini hukumu
Ndio. Sauti iko chini sana Sheikh Rashid.
ya nini hukumu ya mwanaume ya mkewe?
Naam. Unauliza swali gani?
Yaani hukumu ya mwanaume ya mke wake,
Hukumu ya nini?
ya mwanaume,
Hapana, unasikika kwa tabu Sheikh. Hebu rudia swali lako.
yaani kumuingilia mkewe
Kumwingilia mtu mkewe kwa namna gani?
kwa kinyume na maumbile,
Oh, kinyume na maumbile.
yaani liwatu, kwenda kumfanyia liwatu,
Okay.
ndio
Kwa mtu kwa mkewe, si ndio?
hukumu yake ni.
Okay, inshallah fanya subira, inshallah baada ya muda mchache nitakujibu.
Shukrani sana.
Barakallahu fik.
Kuna mtazamaji mwingine kwa WhatsApp.
Alo mtazamaji kupitia njia ya WhatsApp.
Ametoka.
Oh, ametoka hewani. Basi jitahidini kukaa sehemu nzuri, kwa sababu inawezekana ni kutokana na mawasiliano kuwa sio mazuri kidogo. Kwa hivyo kaa vizuri sehemu nzuri, punguza sauti ya runinga yako, alafu niulize swali lako, inshallah tutalinukuu, na baada ya kipindi cha pili kinachofuata tutaangalia majibu ya maswali yenu. Naam, tunaendelea kupokea maswali na ni kipindi kizuri hiki cha Uliza Ujibiwe, na tunajaribu sana kusimamia katika kitabu na katika sunna, kwani hii ndiyo miongozo miwili ambayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuachia na akatuambia ikiwa tutashikamana nayo vizuri kabisa basi hatutakuwa ni wenye kupotea. Na ni kweli kabisa, kwa sababu ni athari alizoziacha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu Qur'ani ni kitabu cha Allah na hakijaingizwa mikono ya watu, bado kipo vile vile ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokiacha. Idadi ya sura, idadi ya aya, mpaka idadi ya herufi zote ni zile zile ambazo zilikuwa wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kwa kuwa Allah mtukufu mwenyewe amechukua dhamana ya kuilinda kitabu chake hiki, akasema inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, kwa hakika sisi ndio ambao tumeishusha hii Qur'ani au ukumbusho huu, na sisi ndio ambao tutakaohifadhi. Kwa hiyo hatuna wasiwasi katika hilo. Halo mtazamaji kupitia njia ya WhatsApp. Halo.
Hello, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaitwa nani na uko wapi?
Naitwa Hanifa,
Naam. Uko wapi Sanisa?
nipo Dar es Salaam.
Naam, swali lako ukti Sanisa.
Swali langu ni hivi,
Naam.
mkewe na kama anaweza kumkopesha mkewe, je, amefariki, imetokea bahati mbaya mke amefariki, ni nani wa kumlipia?
Naomba urudie tena swali lako, lilikatika kidogo hapa katikati. Naomba urudie tena. Sanisa, unakatika katika. Naomba urudie swali lako niweze kukusikia vizuri.
Je, mume anaweza kumkopesha mkewe?
Okay. Ehe. Endelea.
Umenisikia?
Nimekusikia, endelea.
Na kama anaweza kumkopesha mkewe, imetokea bahati mbaya mke amefariki, ni nani wa kumlipia lile deni kwa mumewe? Ni hilo tu.
Nani anaweza kulirithi, si ndio?
Ehe.
Okay, vizuri, swali lako nimekupata. Mrithi ni nani, si ndio? Eh? Naam. Asante Ukti Sanisa, nimekupata swali lako. Inshallah fanya subira baada ya muda mchache. Halo mtazamaji.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaitwa nani na uko wapi ndugu yangu?
Naitwa Nasoro sana, mpiga simu toka Zanzibar.
Mashaallah Sheikh Nasr. Habari za Zanzibar huko?
Alhamdulillah, tunamshukuru Allah.
Naam, swali lako?
Na swali langu
Ndio.
la kwanza, Mwenyezi Mungu ana majina 99.
Naam.
Sasa hili la Mungu hili limo kwenye hayo 99 au hili ni baadhi ya lugha tu zinazotumika?
Okay, la Mungu ile.
Hili Mungu.
Inshallah. Una swali jingine?
Swali jingine, hii sheikh kaja kufungisha ndoa mathalani, nataka kuozesha,
Sawa.
ni lazima yeye ndiye akamuulize binti yangu kwamba umeridhika kuolewa au sio lazima?
Okay. Wakati nataka kumuozesha, si ndio?
Yani yeye kaja kuozesha.
Okay. Basi inshallah fanya subira Sheikh Nasr, baada ya dakika chache nitakujibu inshallah.
Na inshallah.
Naam, ndugu zangu katika imani. Halo mtazamaji kupitia WhatsApp.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaitwa nani na uko wapi ukti?
Naitwa Umu Musa kutoka Kilifi, Kenya.
Mashallah, kutoka Kenya. Musa. Naam, swali lako.
Naomba kuuliza swali.
Nehe, swali lako linasemaje Umu Musa?
Kama mume na mke wameachana talaka moja, alafu ule mke akaenda akaolewa na mume mwingine, alafu baada ya muda ule mume pia wakaachana, akarudiana na huyu mume wake wa kwanza, alafu wakaachana tena.
Naam. Naam. Ndiyo.
Sasa ile talaka itahesabiwa ile ya hii ya sasa itahesabiwa ni ya kwanza ama itahesabiwa ni ya pili? Ile ya kwanza pia itahesabiwa?
Okay. Nimekupata vizuri swali lako. Inshallah fanya subira, baada ya muda mchache nitakujibu.
Inshallah, inshallah. Shukran.
Okay, naam, tunaendelea kupokea maswali. Halo mtazamaji. Halo. Halo mtazamaji kwa njia ya WhatsApp. Halo.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaitwa nani na uko wapi?
Adija kutoka Muleba.
Khadija Muleba. Naam.
Adija kutoka Muleba.
Naam, swali lako ukhti Khadija.
Nauliza kwamba
Naam.
mwanamke ambaye hajatoa talaka anapaswa kumaliza muda gani ili aolewe na mwanamume mwingine?
Mwanamke ambaye hajapewa talaka.
Ndio.
Hajapewa talaka, hajapewa talaka. Ni muda gani anataka akae ili aweze kuolewa tena, si ndio?
Halo? Halo?
Naam, nakusikia. Nimeshakupata swali lako vizuri. Na inshallah fanya subira, baada ya muda mchache nitakujibu inshallah ukhti Khadija. Halo mtazamaji. Halo mtazamaji kwa njia ya WhatsApp. Oh, amekatika hewani huyo. Tunaendelea kupokea maswali. Halo mtazamaji kwa njia ya WhatsApp. Halo. Halo mtazamaji wangu.
Naam, naongea na Suleimani Yusuf.
Kutokea wapi Sheikh Suleiman?
Anazungumza na Suleiman
Unatokea wapi Sheikh Suleiman?
Mwanza.
Mwanza. Naam, swali lako.
Swali langu ni hivi,
Naam.
mfano kama ndugu yangu yupo jeshi,
Naam.
anafanya kazi muda wote, yani hawana fursa ya kukaa.
Naam.
Sasa mazoezi anayopigisha nayo, fursa ambayo anaipata ni saa 10 usiku.
Ndio anapumzika.
Muda wote huu wako kwenye kazi tu, mazoezi mwanzo mwisho, yani ratiba zimebana.
Ndio.
Sasa kwa namna hiyo ataswalije? Yani swala ataziswalije?
Okay. Yaani hawapumziki hata kidogo?
Hawapumziki hata kidogo?
Yaani muda wa kupumzika ni kuanzia saa 9 mpaka saa 10 usiku.
Saa 9 basi. Maana mchana hapa chakula asubuhi chai hamna.
Yaani ratiba ya kula, mfano kama ni kula dakika 10, ukimaliza kula hapo unaingia kwenye ratiba nyingine, yaani ni ziko mfululizo ratiba.
Basi inshallah nitakujibu swali lako Sheikh Suleiman. Fanya subira, baada ya muda mchache nitakujibu. Naam, tunaendelea kupokea maswali yenu. Halo mtazamaji.
Naam, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaitwa nani na uko wapi?
Naitwa Yakubu, nipo Zanzibar.
Naam, Sheikh Yakubu, una swali gani?
Haya, swali la kwanza, inaruhusika mwanamke kumwacha talaka tatu moja kwa moja?
Talaka tatu moja kwa moja.
La kwanza. La kwanza.
Naam.
Alafu la pili, kuna hukumu gani kwamba hii kujengea makaburi uzio alafu katia geti?
Yani geti linakuwa moja kubwa alafu uzio mkubwa unazunguka makaburi yote. Okay, kujengea geti makaburi. Basi inshallah fanya subira inshallah Sheikh Yakubu, baada ya muda mchache nitakujibu.
Inshallah.
Naam, huyo ndugu yetu Yakubu kutoka Zanzibar kule na maswali yake hayo mawili. Tunaendelea kupokea maswali yenu na inshallah ni muda mzuri huu. Halo mtazamaji. Halo. Halo mtazamaji.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaitwa nani na uko wapi?
Naitwa Wahid bin Msaba.
Wahdi ibn Msabah. Uko wapi Sheikh Wahdi?
Patikana Bagamoyo.
Mashaallah. Habari za Bagamoyo huko?
Huku habari ni nzuri.
Mashaallah. Naam, swali lako Sheikh Wahdi. Swali lako Sheikh Wahdi.
Swali langu, mfano kuna mtu amemwacha labda mke wake kwa kupitia njia ya message, akaandika kwamba nimekuacha, lakini amemwacha kwa kupitia njia ya message. Je, hii inakubalika?
Okay. Naam. Basi inshallah fanya subira, baada ya muda mchache Sheikh Wahdi nitakujibu.
Na swala la pili.
Haya inshallah fursa unayo Endelea.
Swala la pili kwamba katika hizi familia zetu kwamba kuna vitu tumejizoesha kwamba wanasema yani mtoto akifariki kabla ya mama yake au baba yake anaambiwa amekimbia urithi. Je, hii ni sahihi?
Okay. Basi inshallah nimekupata.
Kwamba yeye pale itakuwa na yani wale watoto wake waliobaki pale wanaambiwa mzazi wenu alikimbia urithi, hamwezi mkarithi tena hapa, labda tuwagaie tu.
Ndio. Basi inshallah fanya subira, baada ya muda mchache Sheikh Wahdi nitakujibu maswali yako inshallah. Naam, wapendwa watazamaji wa Africa TV, tunaendelea kupokea maswali yenu na ni kipindi kizuri kabisa cha Uliza Ujibiwe ambacho kinakujia katika masiku haya ya Jumamosi, Jumapili, Jumatano. Halo mtazamaji.
Halo, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaitwa nani na uko wapi?
Mimi naitwa Ayubu Suleiman, nipo Mwanakwerekwe Unguja huko.
Okay. Mashaallah, Ayubu Suleiman. Ehe. Swali lako Sheikh Ayub.
Mimi nauliza swala langu moja,
Inshallah.
maana saa nyingine yanakuwa yanajia mawazo hivi hivi, nakuwa namtaja Mungu sana, alafu inakuwa na furaha kweli kweli tena sana sana, ikanijia furaha, basi inakuwa na inajia nini, namtaja Mwenyezi Mungu mpaka najiuliza
Mashaallah. Mashaallah. Ndio, alafu
ndio hivyo, kwa sababu saa nyingine inajia furaha kubwa kubwa, alafu kijia furaha inajia Mwenyezi Mungu tena mtaja hapo na huku furaha inajia.
na mashaallah, jambo zuri. Kwa hiyo unataka kujua ni hali hii ni kitu gani, sio?
Ndio hali hiyo, ndio nini nataka nijue.
Basi inshallah fanya subra Sheikh Ayub, nitakujibu baada ya muda mchache.
Inshallah.
Naam, wapendwa watazamaji wa Africa TV. Halo mtazamaji kwa njia ya WhatsApp.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaitwa nani na uko wapi?
Hadija kutoka Muleba.
Khadija kutoka Muleba.
Yaani mtu aliye na mme,
Naam, rudia swali lako sikusikia vizuri.
labda ngoja nitoe sauti. Mtu aliyeachana na mmewe alafu mume akuweza kumpa talaka, lakini yule mwanaume anadai talaka, mwanamke hataki kumpa talaka, ila mwanamke anataka atoke kwenye hiyo ndoa kwa sababu ya vitisho vya mme wake, mara anakunywa pombe, analewa, anakuja anapiga mwanamke. Sasa mwanamke anaona bora aachike. Sasa akishaachika anaweza kumaliza muda gani ili aolewe na mwanaume mwingine?
Okay. Okay, vizuri swali lako.
Nimeeleweka?
Nimekuelewa swali lako. Fanya inshallah subra, baada ya muda mchache nitakujibu inshallah Sheikh Khadija, Ukhti Khadija.
Ala? Inshallah.
Inshallah. Naam. Halo mtazamaji.
Halo, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaitwa nani na uko wapi?
Naitwa Rashid kutoka Dodoma.
Naam, Sheikh Rashid.
Naam bwana Shehe, mimi nauliza hivi, mtu akiritadi kwa ajili ya kuolewa, binti ameritadi kwa ajili ya kuolewa, hiyo inasihi kweli?
Anarita.
Alafu swali la pili, kama ameritadi hivi, unaruhusiwa kushiriki kwenye shughuli zake zote za harusi kama michango nini?
Kushiriki.
Alafu swali jingine nauliza, harusi ambazo sio za Waislamu tunaruhusiwa Muislamu kuhudhuria hizo harusi?
Zisizo za Kiislamu.
Sio ya Kiislamu. Wewe Muislamu unaruhusiwa kushiriki?
Okay, nimekupata maswali yako inshallah. Subra, fanya subra Sheikh Rashid, baada ya muda mchache nitakujibu
Shukran, jazakallahu khair.
inshallah. Naam. Wapendwa watazamaji wa Africa TV, tunaendelea kupokea maswali. Tumebakiwa na simu moja tu, kwa hiyo tutapokea swali moja inshallah, alafu tupate mapumziko alafu. Halo mtazamaji.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaitwa nani na uko wapi?
Naitwa Muhammad Mtawazi Mzee, niko Zanzibar.
Mashallah, Sheikh Muhammad. Swali lako Sheikh Muhammad.
Asante. Swali langu, shehe juzi nimsikia akasema kwamba unapomwoa mwanamke ambaye ni mjamzito waga ndoa haisihi.
Ndio.
Sasa swali langu, yule mtoto amezaliwa, je, na wale watoto wengine ambao wanazaliwa kama baada ya kushamuoa mtoto wa pili, wa tatu na wanne, aidha na kuendelea, inakuwaje pale sasa? Watoto ni halali ama sio halali?
Yaani huyo mwanamke alikuwa na ujauzito wa nani?
Kwa mfano, mtu amemwoa mwanamke wa kwake mwenyewe, amemwoa na ujauzito wa kwake mwenyewe ujauzito.
Aha, okay.
Sasa ujauzito ule ameshajifungua,
Alafu yani wakati ndo akaja akafunga ndoa akiwa ni mjamzito, si ndio?
hapa amefunga ndoa akiwa ni ujauzito.
Okay. Sawa sawa.
Sasa ujauzito ule amejifungua, je, na wale watoto wengine wanafuatia baada ya pale wanakuwa ni halali wale, ama vile vile inakuwa ni tena haifai tena ile ndoa iye?
Okay, basi inshallah. Fanya subira Sheikh Muhammad, nitakujibu inshallah swali lako baada ya muda mchache tu ujao.
Haya, haya, haya.
Naam, wapendwa watazamaji wa Africa TV, tumemaliza kipindi cha kwanza ambacho ni cha kukusanya maswali yenu. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutaangalia majibu ya maswali yenu biidhnillahi tabaraka wa taala.
Uliza na ujibiwe, wasiwasi wako nini? Uliza na ujibiwe. Ni TV.
Leo hii tupo katika kipindi chetu hichi ambavyo ni vipindi vinavyoendelea kuhusiana na kuvizungumzia vitabu maarufu katika ulimwengu wa Kiislamu.
Kitabi,
Kitabu changu.
kitabu changu.
Kitabu changu ni kipindi murua ambacho kina madhumuni makubwa kwako.
Tukiingia katika kitabu changu hichi, yale alitumia uslubi gani, Njia gani ambayo aliweza kutumia kuweza kupita mpaka kuandaa kitabu kama hicho?
Mimi mwenyewe nimewahi kusikia bali kusoma hata baadhi ya makala za watu wanaodogesha baadhi ya vitabu vya wema waliotangulia.
Huyo Al-Ju'fi ni alikuwa yeye ni mtawala katika maeneo haya, mtawala wa ukhalifa wa Kiislamu katika maeneo hayo ya Bukhara.
Na wale siwezi kusema kwamba kuna mwanachuoni ambaye itakuwa amebobea kwenye fani ya tafsiri alafu ukakuta kwamba kitabu hichi kwamba.
Lengo kuu la kipindi hichi ni kumwezesha mtazamaji wetu anayefuatilia vipindi vyetu vya namna hii kuweza kujua vitabu mbalimbali katika ulimwengu wa Kiislamu na kuwajua waandishi wa vitabu hivyo na mchango wao mkubwa katika maendeleo ya Uislamu na Waislamu.
Wasiwasi wako nini? Uliza na ujibiwe. Ni TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Wapendwa watazamaji wa Africa TV, karibuni sasa tena katika kipindi cha pili cha majibu ya maswali yenu ambayo tumetoka muda mchache kuyakusanya. Naam, swala letu la leo lilianzia kutoka kwa ndugu yetu Ibrahim wa Zanzibar. Anasema mara nyingi inamjia tu dua fulani hii anaisema mara kwa mara, hajajua maana yake ni nini hasa, na imekuja katika sigha hii, anasema Allahumma ja'alni minas sadiqina waj'alni bima yadayya, waj'alni bima yadayya, kama hivi. Hii maana ya mwisho hapa kidogo imekuwa ngumu, lakini maneno ya mwanzo kwa Allahumma ja'alni minas sadiqin, maneno mazuri sana haya, ni dua nzuri. Maana yake ni kwamba ewe Mwenyezi Mungu nijalie mimi kuwa miongoni mwa wakweli, yani sadiqina kwa maana ni watu wa kweli. Kwa hiyo ni picha, ni kitu kizuri hiki na ni sifa nzuri mtu kuwa katika sifa ya watu wa kweli. Waj'alni bima yadayya, hapa sasa ni nini? Kwa maana nijalie yale yaliyoko mbele yangu. Sasa ni yapi yaliyoko mbele yako? Hujamalizia kwa maana min alkhairi. Kwa mfano pengine ungesema waj'alni bima yadayya min alkhairi, kwa maana Mwenyezi Mungu nijalie yale yaliyoko mbele yangu ya khairi niweze kuyapata. Yote ni katika khairi, lakini hii dua mwanzoni mwake ni vizuri, kwa maana Allahumma ja'alni minas sadiqin ni maneno mazuri, ama mwishoni hujayamalizia vizuri, kwa hiyo siwezi kujua unakusudia nini mbele, lakini kama maana yake ni kusudio ni khairi, basi ni katika dua nzuri, waj'alni bima yadayya min alkhairi. Kwa hiyo nijalie mambo yaliyoko mbele yangu yawe ni ya khairi, au yaliyonipita nyuma yangu yawe ni ya khairi, yale ambayo ni mabaya unisamehe au Mola wangu. Naam, ni dua nzuri. Swali letu la pili kutoka kwa ndugu yetu Rashid wa Tabora. Anasema nini hukumu ya mtu kumwingilia mkewe kinyume na maumbile? Kwa hakika hili jambo ni haram, haram mutlaq, yani halina gogoro wala halina upinzani wala halina khilafu baina ya wanachuoni, isipokuwa makundi mengine tu kama vile Mashia inavyosemekana wamehalalisha haya mambo na wamekuja na dalili ambazo zote ni dhaifu, hazina mashiko. Hii ni sehemu ya haramu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mal'un man ata mra'atahu fi duburiha, amelaaniwa na Allah mwanamke anayemwingilia mumewe kinyume na maumbile. Kwa hiyo unakuwa katika laana, hairuhusiwi katika sheria, ni makosa na wala si halali, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anatuamrisha kwamba tuwaingilie wake zetu katika sehemu ambazo unaweza kuotesha kitu kikamea, kwa sababu nisaukum harthu lakum fa'atu harthakum anna shi'tum, kwamba wake zenu ni kama mashamba yenu, basi waendeeni mnavyotaka, kwa maana kubul katika sehemu ya mbele, la si katika dubur, kwa maana ya kwamba hivyo ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotutaka. Kwa hiyo ni jambo la haramu, na hawa waliohalalisha wote hawa wameingia katika makosa na ni mapito yasiyokuwa ya uhalali. Ni haramu kabisa, si tu mkeo bali hata mwanamume mwenzio pengine au mtu mwingine yoyote, ni haramu kuingiliana kinyume na maumbile, kwa sababu hiyo sio sehemu ya kuotesha mazao au mbegu kuweza kupatikana kwa mtoto. Ni sehemu chafu na ina madhara, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajajalia sehemu hiyo kuwa tayari kwa ajili ya kuingiliwa, matokeo yake kusababisha maradhi na vitu mbalimbali kwa wanaoingiliwa na yule anayeingilia, wote wanaathirika katika miili yao.
na kiimani hali kadhalika. Kwa hiyo ana adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama tunavyojua kuna miji ya Sodoma na Gomora katika vitabu vya kale vinaeleza kama Torati na Injili na Zaburi, na Qur'ani imegusia jambo hilo kwamba watu waliangamizwa kwa sababu ya kuingiliana kinyume na maumbile. Kwa hiyo ni jambo la haram kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mlango wake ni mpana na umekwishaelezwa vizuri, wala hakuna mashaka ndani yake. Naam, ndugu yetu Sanisa wa Dar es Salaam alikuwa anataka kujua, je, kama mume amemkopesha mke na kisha mume amemkopesha mke pesa, alafu kisha baadaye yule mume akafariki ambaye alikopesha. Sasa yule mke pengine anataka kulipa lile deni, ampe nani? Lile deni ni mirathi ya wale watakaokuwa wamebaki baada ya yule mume kufariki. Maana watoto wa marehemu ndio watakuwa na haki ya kuchukua lile deni alilokuwa amekopeshwa mama yao. Kwa hiyo itabidi mama alilipe, na kisha wewe mwenyewe akishalilipa na yeye anaingia katika mirathi kwa sababu ana haki. Kwa hiyo itakuwa sasa ni mali ya mirathi inagawanywa. Kwa hiyo ile deni ni lake. Kwa hiyo hata mama anaweza kuchukua sehemu katika, sababu ni mkewe. Kwa hiyo anaweza akachukua sehemu ya lile deni kwa sababu ni mali ya yule mume. Naam. Ndugu yetu Nasoro wa Zanzibar, yeye alikuwa anataka kujua naam, Allah ana majina 99. Je, hili la Mungu liko vipi? Kwa maana je, ni katika majina yake ama ni katika ufafanuzi? Ama kwa hakika, kwa sababu hizi ni lugha. Hizi ni lugha. Wakati mwingine unaweza kumwambia mtu Allah ameumba mbingu na ardhi ambaye si Muislamu. Halafu atakuuliza Allah ni nani? Allah ni nini? Utamfahamisha vipi? Utamwambia ni Mungu ambaye anajulikana, sifa ya Mungu inajulikana kwamba huyu ndiye ambaye ameumba mbingu na ardhi. Lakini wachambuzi wa mambo na wanachuoni hata wa Kiislamu wanaotumia lugha ya Kiswahili wanasema kwamba ile neno Mungu peke yake linaweza kuwa na vitu vingi, vinaweza kuwa ni Mungu. Yaani majabali unaweza kuleta Mungu, mvua Mungu, moto Mungu, mwezi Mungu, jua Mungu. Lakini Allah peke yake au Ar-Rahman au Al-Malik, yote haya hayana maana hii ya Mungu. Lakini kutokana na wakati mwingine unataka kumshereheshea mtu, unaweza kumwambia tu kwa mfano ni mwenye enzi Mungu. Kwa maana mwenye enzi Mungu ambaye huyu ambaye ndio anayemiliki, muumbaji wa kila kitu, ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa, kama zilivyokuja sifa nzuri katika Uislamu zikimthibitisha kwamba Mungu huu wetu sisi, kwa maana huyo Allah au Mwenyezi Mungu ambaye tunamwabudia sisi ni ambaye hana mgawanyiko, hakuzaa wala hakuzaliwa, na alikuwepo tangu mwanzo, hajafa wala hatofikwa na umauti, yeye yuko milele na ataishi, yuko milele na abadan. Kwa hiyo ni katika njia ya kutaka kumfahamisha mtu, lakini si vizuri sisi kama mashehe na Waislamu kwa ujumla kuwa mara nyingi tunasema Mungu amesema. La, si vizuri. Bali tuseme angalau kwa uchache tuseme Mwenyezi Mungu amesema. Lakini vile vile wengine wanakataza kabisa, wanasema ni bora mtu akasema Allah amesema, Allah amefanya hivi, Allah amekemea, Allah ameamrisha. Lakini tusitumie kutumia neno Mungu kwa sababu linaweza kuingia katika maana ya miungu wengine. Kwa hiyo tusilitumie hilo, tuliache kabisa, bali katika unapojaribu kumfahamisha pengine ambaye hajui nini maana ya Allah au Ar-Rahman, unaweza kulitumia katika kumkurubisha kujua maana ya neno Mungu ni nani ili aweze kukufahamu. Naam. Ndugu yetu Ummu Musa wa Kenya, yeye alikuwa anataka kujua mume amemwacha mke talaka moja, kisha muda wa eda ukamalizika, akaolewa na mwanamume mwingine, kisha akirudi kutaka kuolewa na mwanamume yule wa mwanzo, je, talaka inakuwa inahesabika ni ya pili au unaanza mwanzo? Tunaanza mwanzo. Itahesabika tena kwa sababu nilikupa talaka moja, sasa hivi tena ningekuacha itakuwa ya pili? Hapana, ataanza moja, kwa maana haya ni maisha mapya, kwa sababu tena huyu tayari amekwisha olewa na mwanamume mwingine na huyo mwanamume mwingine amemwacha au amefariki. Kwa hiyo hapa tunaanza upya. Kwa hiyo itaanza kuhesabika tena talaka ya kwanza kama watakosana, ya pili na ya tatu, hivyo hivyo katika sheria. Naam. Ndugu yetu Khadija wa Muleba, yeye alikuwa anataka kujua mke hajapewa talaka akae muda gani tena ili aweze kuolewa. Yaani kwa maana mwanamke amekaa hajapewa talaka na kisha pengine mume amepotea, hajaweza tena kutoa talaka, au mume hataki kutoa talaka. Kama yupo mume na talaka hajatoa, basi hairuhusiwi kuolewa dada yangu. Hii ndivyo sheria inavyotaka, mpaka yule mume aweze kutoa talaka. Lakini sasa kilichopo ni kwamba mtu akishaona mume hataki kutoa talaka, anaweza kwenda kuidai kwa kadhi, unaenda kwa shekhe anayesimamia mambo ya Kiislamu, kama taasisi hizi za Kiislamu, unakwenda ikiwa ni taasisi ya Kiislamu, unaenda kuwafuata mashekhe wale, unawaeleza. Kwa hiyo kwa majukumu waliokuwa nayo na sulta na nguvu waliokuwa nayo, wanaweza wakamuita, alafu akaeleza kwa nini hataki kutoa talaka, ataeleza sababu zake. Kama ni sio za msingi atalazimishwa, kama hakulazimishwa unaweza kupewa talaka na hata mashekhe hao ambao wanasimamia mambo ya Kiislamu, kwa maana unakuwa uko huru.
Au njia nyingine ni kwamba huyo mke anaweza akajivua katika ndoa, nayo mwanamke wamepewa hukumu hiyo inaitwa khulu', kwa maana mwanamke anajivua katika ndoa. Lakini ubao uliopo au uzito uliopo ni kwamba ukijivua katika ndoa mwanamke, hiyo khulu' ukifanya, unatakiwa urejeshe mahari, ile mahari umrejeshe yule mume, alafu utakaa eda moja, kisha hapo tena hamna tena kurudiana, itabidi sasa ndo hapo uweze kuolewa. Kwa hiyo ni vizuri wakati mwingine mwanamke akafanya subira, ili watu sio mwisho kukimbilia katika hatua hizi mbili, talaka au kujivua katika ndoa. Lakini mambo yakishindikana, basi unakwenda kwa shekhe wa karibu, mtamueleza mambo yalivyo, ni muda gani umekaa, kwa sababu mwanamke ni mwanadamu kama alivyo wanadamu wengine, mwanamume alivyo. Kwa hiyo hawezi akakaa muda mrefu bila ya kuwa na mume, anahitaji mume ili aweze kuendeleza maisha yake na kujikidhi haja yake. Kwa hiyo ni vizuri wanaume wasiwatese wanawake, na hii imekatazwa hata katika Qur'ani. Allah anasema kwamba msiwaweke wanawake zenu katika kama umetundika, kalmuallaqa wala tadharuha kalmuallaqa, yani hajijui ameachwa, hajijui ameolewa. Kwa hiyo ni makosa haya kwa baadhi ya wanaume, na watapata madhambi na adhabu kali mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama mke kalasi umtaki, basi mwache kwa maarufu, mpe talaka yake, asiumwache hajielewi, naye ni mwanadamu anahitaji kuishi kama wanadamu wengine. Naam, kwa hiyo tutafanya namna hiyo. Kwa hiyo ndugu yetu, naam, swali letu nyingine ni kutoka kwa ndugu yetu Suleimani wa Mwanza. Yeye anataka kujua ndugu yupo jeshini, hana fursa ya kukaa na akafanya ibada, yaani muda wote anafanya mazoezi. Mimi sitaki kuliamini moja kwa moja, sababu naamini jeshi letu kwa mfano Tanzania ni watu ambao wanaelewa, wanawamiliki watu ambao wana dini tofauti na wanahitaji siku za kufanya ibada au wakati wa kufanya ibada. Siamini kama muda wote wanakuwa wamo katika mazoezi tu mfululizo, la, kuna kipindi cha mazoezi na kuna kipindi watu wanapumzika. Kwa hiyo huwezi kumfanyisha mtu mazoezi muda wote, wallahu a'lam. Lakini naamini kwamba kama hapo basi tunaomba kwa fadhila, kwa ilivyo watu wapatiwe muda wa kupumzika kidogo, angalau kupumzika, kunywa chai, kula chakula. Sasa ongezea na muda angalau mtu apate kupumzika. Sisi kama Waislamu swala yachukia hata dakika 10 au 20, dakika 5 tu au sana sana 7 8, swala imemalizika. Kwa hivyo tunaomba fursa hii iweze kupatikana ili wale ambao ni Waislamu waweze kupata muda wa kuweza kufanya ibada zao, kwa sababu hata rais wetu, Mheshimiwa Rais, huwa anasema mara nyingi tu watu wajikurubishe kwa Mwenyezi Mungu. Sasa ikiwa mtu anashughulishwa wakati mchana kutwa, kwa hakika hili linakuwa si jambo zuri, unamtenga mtu na Mwenyezi Mungu, kwa hiyo mambo yanaweza kuharibika. Kwa hiyo tumfuate rais na tumheshimu rais wetu ambaye anatutaka sisi alikadhalika tujikurubishe kwa Mwenyezi Mungu, basi tuwaachie fursa kama wanakosa. Lakini kama mtu anakosa, wakati mwingine inawezekana pengine mtu anaadhibiwa na wakati mwingine wote hana fursa ya kufanya ibada, atafanya ibada yake pale atakapokuwa amepata chance ndogo tu, basi ataweza kuswali rakaa zake mbili, kwa sababu hiyo ni aina tofauti, hii ni dharura. Kwa hiyo hata ni rakaa mbili kwa kila swala, alafu anamaliza muda wake, basi hata kwa kuashiria tu haraka haraka, Allahu akbar, sami Allahu liman hamida, alhamdulillah, akasoma alhamdulillah, akashia kurukuu na kusujudu, atatoa salamu yake, kwa anamheshimu Mola wake na anafanya ibada. Lakini inshallah nafikiri fursa hizo zitapatikana. Ndugu yetu Yakubu wa Zanzibar, yeye anataka kujua mtu kutoa talaka tatu kwa mara moja. Hili ni jambo la haram, ni makosa kabisa, si vizuri wala si sahihi. Yeye aliyakemea Mtume sallallahu alaihi wasallam katika uhai wake, na ilikuja kutokea tena wakati wa Umar bin al-Khattab, na akasema hivi sasa ninapitisha, mtu akitoa talaka tatu nitahesabu ni tatu, asijute mtu, kwa sababu kuna hikmatu ilahia, la'ala Allah yuhdithu ba'da dhalika amra, kwamba Allah ameweka hatua kwa hatua. Ikawa talaka ya kwanza ina muda wa eda, alafu talaka ya pili ina muda wa eda, lakini hizi moja kwa moja hizi zinaweza mtu kujikuta katika majuto ambayo yeye mwenyewe atashindwa kujitoa. Lakini tunasema kwamba kwa hivi sasa mtu akitoa talaka tatu haijuzu, itahesabika ni talaka moja na anakuwa amepata madhambi na alete toba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wengine huwa hawatoi tatu tu, wanasema hata mpaka 20 au 100 zote za babu yako marehemu wote. Haya ni makosa na ni mchezo wa sheria. Mtu atakwenda kuadhibiwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu anavuka mipaka ya Allah. Wa tilka hududullah wa man yata'adda hududallah faqad dhalama nafsa. Hakika hii ni mipaka ya Mwenyezi Mungu ameweka hivyo, na anayevuka mipaka ya Mwenyezi Mungu amekwisha dhulumu nafsi yake, maana yake atakuwa katika adhabu. Kwa hiyo ni talaka moja moja, na tukisikia hivyo sisi tutasema ni talaka moja. Kwa hiyo tutamhukumu hivyo na tutamtaka atake radhi kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, afate sheria, asivuke. Naam, swali lake lingine anasema kujengea geti kwenye makaburi, nini hukumu yake? Ile halina tatizo mashekhe wangu, kwa maana kuna eneo la makaburi na tunataka sasa eneo lote hili tuzungushie fence, kwa maana na mwisho tunaweka geti. Huu ni utaratibu, sio mbaya, haujakatazwa katika sheria. Kilichokatazwa katika sheria ni yale makaburi ya ndani kujengewa, kila kaburi moja moja likajengewa, likawekwa tiles, likawekwa vitu gani vimesimamishwa, wengine wanakaribia kuweka hata picha. Haya ni mambo ya bid'a na Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza. Kaburi linatakiwa livunjwe kabisa, Kwa kama unalimiliki usichukue hatua mkononi. Kama unalimiliki ni mtu wako na una sauti katika familia, basi lile kaburi ambalo pengine limejengewa, chukueni hatua, mlivunje, liwe usawa wa udongo, libakie udongo peke yake, uweke jiwe moja upande wa kichwani na jiwe lingine upande wa miguuni, halafu wala msiandike jina. Sema usije ukasema oh, baadaye mimi naweza nikapotea nisijue marehemu mzee wangu yuko wapi. Wewe omba dua yako kwa kuelekea sehemu yoyote, ukiwa sehemu yoyote Allah Subhanahu wa Ta'ala atafikisha dua yako. Lakini kujengea, kuweka fence na kuweka geti kwa ajili ya ulinzi na usalama, hili ni jambo zuri wala halina tatizo, kwa sababu tumeona baadhi ya makaburi ya Waislamu yameachwa wazi, matokeo yake watu wamefanya kama ni mapori na kutupa takataka au wengine kufanya machafu mle ndani ya makaburi. Kwa hiyo si vizuri. Kwa hiyo kuweka namna hiyo utaratibu wa geti, hii ni jambo salama na nzuri, wala halina mashaka biidhnillahi tabaraka wa taala. Ndugu yetu Wahadi wa Bagamoyo anauliza mtu kumwacha mke kwa SMS. Kwa hakika hili limekuwa na khilafu kwa wanachuoni, lakini iliyokuwa na nguvu ni kwamba haifai. Haifai kwa sababu sasa hivi kuna vitu vingi. Kuna mitandao inaweza kuchezeana katika simu, kuna watu wanafanya editing, sijui watu wanafanya nini. Kwa hiyo unaweza kukuta hata mtu anaweza akapata namba yako akamtumia mkeo kupitia simu yako, akaenda akamtumia talaka. Kwa hiyo hivi vitu havina uhakika. Tutapiga simu, tukiona message imeingia umemwacha, inabidi tumpigie simu tumuulize ni kwa nini kweli umetoa talaka. Akisema naam ni kweli, basi hapo inaweza kuthibitishwa. Lakini hivi hivi tu umeona message imeingia, nimekuacha wewe sio mke wangu, fanya utafiti kwanza, usiwe panic wala usifanye nini, mtafute au mtu mwingine au namba nyingine mpigie, au mtu mwingine ampigie na amuulize, uweze kufanya tahqiqi ya hilo jambo. Tusilikubali tu moja kwa moja kwa sababu lina athari. Mitandao hii inayumbisha watu, wakati mwingine watu wanatumiwa message kwa uongo na hali ya kuwa sio wao ambao wamefanya jambo hilo. Hata picha zinawekwa nyingine sio za mwenyewe, lakini unaambiwa ni mtu, kumbe yeye sio yeye. Kwa hiyo kuna michezo mingi katika hii mitandao ya kijamii ambayo sasa hivi imekuwa na shubha, wakati mwingine inaweza kutuharibia katika misingi yetu ya sheria. Kwa hiyo lazima tuwe makini kuweza kuyasimamia mambo yetu. Naam. Tumezoea mtoto akifariki anaambiwa amekimbia urithi. Naam. Hivi vitu kumbe, hata nakumbuka kuna swali fulani niliwahi kusikia kwamba mtu ametoroka, sijui ameruka mirathi. Kumbe inawezekana vitu vya Kiswahili vinatumika hivi. Ni kweli ikiwa mtoto amefariki kabla ya baba, huyu hawezi akarithi kwa sababu huyu ameondoka. Kwa sababu mrithi mtu arithi, ili mtu arithi, miongoni mwa nguzo za kurithi ni awepo maiti, apatikane maiti na awe na haki ya kurithi huyu aliye anastahili kurithi. Kwa hiyo kama mtoto anafariki kabla ya baba yake, maana yake atarithi vipi? Hawezi tena akarithi, huyu amekwisha fariki. Kwa hiyo hata baba akija kifariki huyu wanakuwa tena hayupo katika mirathi, alishafariki. Ila yeye kama mtoto ana mali zake, baba atarithi. Naam. Ndugu yetu Ayubu wa Zanzibar, yeye alikuwa anasema kumtaja Allah, anasema wakati yeye mwenyewe anamtaja Allah sana wakati mwingine, na huku ana furaha katika moyo wake. Hii ni hali gani? Mashallah, ni jambo la kheri. Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka tumtaje kwa wingi, na mtu kumtaja Allah na yeye mwenyewe akajisikia raha katika nafsi yake, inshiraha sadri, pengine ni taufiki ya Allah. Waman yuridillahu bihi khairan yufaqih la waman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu, yashrah sadrahu lilislam. Kwa maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akitaka kumuongoza mja wake, basi anamkunjua kifua chake. Anapenda Uislamu, anapenda dhikri za Allah, anapenda kusoma Qur'ani. Hii ni bishara nzuri ndugu yangu Ayub. Kwa hiyo kithirisha adhkari, kithirisha kusoma Qur'ani, kithirisha kufanya ibada za sala, za saumu na vitu vingine. Hii ni raha, kwa sababu kinyume chake Mwenyezi Mungu anasema waman yurid an yudhillahu, yule ambaye Allah anataka kumpoteza, yaj'al sadrahu dayiqan harajan kaannama yas'adu ila sama. Kwamba mwingine asiyemtaka Allah anataka kumpoteza, Allah anataka kumpoteza, basi anakibana kifua chake, hataki kumtaja Allah, anasikia uzito, alafu anakuwa kama kwamba anapandishwa kwenda juu. Sasa hii ni hali mbaya. Kwa hiyo wewe hali unayoikuta biidhnillah ni hali nzuri Sheikh Ayub. Allah akuongezee furaha na amani katika moyo wako kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tujitahidi na sisi vile vile tupende ili Allah Subhanahu wa Ta'ala vizidi kuvikunjua vifua vyetu. Kwa hiyo endelea na khairi hiyo biidhnillah, Allah atakupa taufiki na khairi huko maisha yako ya kwa ujumla. Dada yetu Khadija wa Muleba alirudi tena akasema, mtu kachana na mumewe hajampa talaka, akae muda gani ili aweze kuolewa? Nafikiri swali lake ni hili hili, lakini kama mume hajatoa talaka kama tulivyozungumza katika swali letu la nyuma huko, basi ni vizuri akasubiria au akaenda kudai talaka kwa kadhi wa Kiislamu, na anaweza akamuita au mwishowe akaamrishwa yule bwana akatoa talaka, au wenyewe serikali ya Kiislamu hiyo mahakama ya Kiislamu ikawa yenye kumwachisha na yeye aweze kuolewa na mwanamume mwingine kwa sababu kama tulivyosema ni mwanadamu naye anahitaji kuwa katika utulivu. Na ndugu yetu Rashid wa Dodoma Yeye alikuwa anataka kujua kuritadi binti alafu tena akataka ili aolewe. Nini hali hii vipi? Hakika kwa hakika ni jambo la haram. Mtu kutoka katika Uislamu ni jambo la hatari, na imekuja katika sheria mtu man badala dinahu faqtuluhu, kwamba mtu anayebadilisha dini yake muueni. Lakini haya tunasema auliwe, lakini si kila mtu anachukua sheria mkononi. Hatuwezi kutoa hukumu hiyo kwa sababu haya ni mambo yanahitaji dola ya Kiislamu. Kwa hiyo si haki ya mzazi au mtu yeyote kwamba pengine dada ya mtu au binti yake ameritadi akaolewa na mtu mwingine kwenda kuchukua hatua ya kwenda kutaka kumuua. Hapana, haturuhusu jambo hilo kwa sababu sheria inatukataza na hatuwezi kulichukulia hatua kama hiyo. Lakini kwa maana nyingine sasa, kama alivyouliza ndugu yetu hapa, je, kwenda kuhudhuria katika hiyo harusi yake na kwenda kushiriki na kutoa michango? La. Mtoto akisharitadi namna hiyo, kwanza anachukuliwa, anapewa nasaha. Kwa nini unafanya hivi? Akijieleza kwamba mimi bwana hiyo dini sitaki na nini na nini, wala msinishughulishe na mimi, ananitaka nifuate huko, asitaka anifuate. Akisema maneno ya kijeuri na jeuri na kibri, basi mzazi usichukue hatua ya kumuua lakini utafanya nini? Utamtenga. Maana na ndugu wote tutakiwa sisi tunataka tumtenge, kwamba hatushirikiane na yeye tena, mawasiliano hatuna na yeye tena, hakuna kushiriki katika hiyo harusi yake, hakuna kumchangia lolote, kwa sababu huyu ameuacha Uislamu. Na Uislamu una msimamo, sio kama ni dini kwamba mtu akifikisha miaka 18 ana uhuru wa kufanya jambo analotaka, mwenye aingie dini anayotaka. La, Uislamu una mikakati, lazima mtu aheshimu dini ya Kiislamu, na anayetoka anajua ameingia katika madhambi makubwa, na akifa anakufa katika ukafiri waliyadhi billah. Kama ingekuwa ni katika dola ya Kiislamu, huyo ingebidi auliwe, lakini kabla ya kuuliwa huwa anaitwa mahakamani, anaulizwa kwa nini. Akileta maneno ya kijeuri anarejeshwa tena ndani kama muda wa siku 3 siku 4, alafu anarejeshwa tena. Akiwa na msimamo huo huo, basi anapigwa upanga, anaondolewa duniani, kwa sababu dini ya Uislamu haitaki mchezo. Dini ya Uislamu dini ya haki, wala haina kubabaisha. Kwa hiyo inawataka watu wake wadumu katika akida na mazingatio ya Uislamu wao. Kwa hiyo hakuna kushirikiana naye, hakuna kufanya mawasiliano naye kwa hali tuliyokuwa nayo hivi sasa, bali tutamtenga na hatuwezi kushiriki hata katika hiyo ndoa yake, wala watoto wake wala wajukuu watakaokuja, hatutaki kutakiwa kushirikiana naye kwa sababu ameshatutoka katika dini yetu. Naam, ndugu yetu vile vile akauliza je, vipi hukumu ya kushiriki katika harusi ambazo sio za Kiislamu? Kushiriki katika harusi ambazo sio za Kiislamu inategemeana kwamba unayeshiriki kwake yeye ni nani. Kwa sababu si tu kila mtu yoyote ambaye si Muislamu unakwenda unahudhuria. Hasa itakapokuwa pengine ni jirani yako, pengine ni kijana ambaye mnafanya kazi pamoja katika ofisi moja pengine, au mnasoma naye, au mmewahi kusoma pamoja. Kwa hiyo akakualika katika harusi yake, haikatazi kuhudhuria. Haikatazi kuhudhuria, lakini sisi tuna hukumu za kisheria. Kwa mfano masala ya harusi yenyewe ikiwa inakwenda katika misingi ambayo ni haram, na ilivyo tunavyozoea kwamba kunakuwa kuna miziki, wanawake wanacheza hovyo uchi, wakati mwingine kuna vinywaji vinafunika vile vya haramu mle ndani. Hivi wewe hutotakiwa kuweza kuvishiriki, kwa maana kama itakuwa kuna uchafu wa namna hiyo, basi ni afadhali ukamwaga huyu ndugu rafiki yako kwamba bana, hapana, makazi ya namna hii mimi siwezi kukaa, kwa sababu nakushukuru nimekuja tukuhudhuria, nimeona umeshaoa, mimi nakuaga naondoka zangu. Kwa hiyo ni kujihadhari, kwa sababu mle ndani kuna vyakula, na nimesikia wakati mwingine vyakula vyao huweza watu wanamwagia pombe kuweza kuizimua kile chakula, vitu kama hivi. Kwa hiyo kile chakula tayari kinaingia katika uharamu, sababu unakunyunyuzia pombe katika chakula kinaingia ule uharamu, kwa sababu pombe ni haramu ikiwa ni yenyewe asili au ikiwa hata imeshachanganywa na kitu kingine. Kwa hiyo yote hizi ni wakati mwingine inaingia katika shubha, lakini kushiriki maana yake ni ile kumpa kwamba upo ni rafiki yako, ni jirani yako, kwa hiyo unampa ile haki tu ya namna hiyo, lakini vile vile kujihadhari na yale ambayo anayafanya ambayo sio katika dini yako. Ikiwa ni kinyume cha hivyo, anafanya ambayo sio, wewe mwage na uondoke, ili kuweza kusiingie katika shubha au uharamu wa yale ambao wao wanayafanya katika harusi zao. Naam. Muhammad wa Zanzibar na swali lake la mwisho hili anauliza, anasema mke mjamzito afu kuolewa, je, watoto wengine ni wa nani? Naam. Swali hili tumekuwa tunalieleza mara kwa mara kwamba lina hali mbili. Ikiwa huyu binti ambaye anataka kuolewa aliyemtia ujauzito ni huyu huyu kijana ambaye anataka kumoa, limekuwa na khilafu kwa wanachuoni. Limekuwa na khilafu kwa wanachuoni. Kuna ambao wanasema kwamba ikiwa huyu binti hatofaa kuolewa, kumuoa huyu binti, huyu kijana hatofaa kumuoa huyu binti mpaka ajifungue ndio iweze kufanyika ndoa. Kwa maana ya kwamba baada ya ndoa sasa inakuwa ndio halali kuweza kuwa na huyu binti.
Mpaka ameshajifungua. Lakini pamoja na hivyo sasa, akishajifungua huyu mtoto anakuwa sio huyu kijana ambaye ndiye alikuwa amemtia ujauzito. Lakini biolojia ni kwamba ndio baba yake, lakini kisheria huyu haisabiki ni mtoto wa huyu baba. Lakini kuna kundi lingine wao wakasema la, inajuzu kumuoa hata akiwa katika ujauzito wake, kwa sababu aliyemtia ujauzito huyu ni huyu huyu ambaye anayemuoa. Kwa hiyo kwa dalili ambayo pengine kundi la kwanza lilikuwa linatumia ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anakataza kumwagia maji katika shamba la mtu mwingine. Imekuja hadithi hiyo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maana mwanamke akiwa mjamzito ni haramu mtu mwingine kumuingilia, kwa maana kumuoa au kumuingilia, kwa sababu kuna kuharibika. Hii tayari ukiacha jambo hili, maana umefuata mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wakasema wanachuoni hao wa pili, kundi la pili, kwamba ikiwa huyu ndiye ambaye amemtia ujauzito, hata kama atamuoa sasa, bado atakuwa ni yeye huyu huyu anamwagilia maji katika shamba lake ambayo ni yeye mwenyewe ameotesha, ingawa ameliotesha katika makosa. Kwa hiyo basi, kwa hiyo hukumu inakuja, huyu mtoto atakuwa ni wa nani? Vile vile nao wameungana na kundi la kwanza kwamba huyu mtoto hatakuwa ni wa huyu baba, bado atakuwa ni mtoto wa huyu mama tu. Kwa hiyo hana baba kipindi hicho. Kwa hiyo kibiolojia ni sahihi, wamekubaliana wote kwamba ni yeye ndo amesababisha, lakini kwa sababu ya sheria ameoa kabla ya ndoa, kwa sababu mtoto anakuwa ni halali akiwa ndani ya ndoa imefungwa ndio mimba ikaingia. Lakini kama ndoa imefungwa, mimba ilishaingia, wamekubaliana kwamba huyu mtoto anakuwa sio huyu baba, bali anakuwa ni wa huyu mama. Hata jina lake, kama huyu mama alikuwa anaitwa nani, Mwana Hawa, basi huyu mtoto ataitwa Juma Mwana Hawa, hivyo hivyo na ilivyo. Kwa hiyo tutasema kwamba na sisi tunaona hukumu na kauli ya watu wa kundi la pili kwamba inajuzu ni sahihi, kwa sababu ni huyu huyu. Lakini pamoja na hivyo, pamoja na kujuzu, hawa wote wanatakiwa walete toba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kabla ya hapo ilibidi hawa watie bakora, lakini hatuwezi kuwatia bakora kwa sababu sheria hiyo haiko katika mikono yetu. Kwa hiyo cha muhimu ni kwamba wanatakiwa walete toba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kosa la kuingiliana kabla hawajaidhinishwa kisheria na amri ya Allah na kupitia kwa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo watatubu katika kosa lao hilo. Kwa hiyo kama wataoana sasa, watoto watakaofuata sasa baada ya hii ndoa ambayo imetimia watakuwa ni halali wa huyu baba na huyu mama. Kwa hiyo wataendelea kuishi na kuzaa watoto wao biidhnillah tabaraka wa taala mpaka mwisho wa uhai wao na hao watoto wengine. Kwa hiyo huyu mwingine sasa, wapo ambao wamesema huyu baba hana haki hata kidogo, lakini wapo waliosema kwamba ana haki kama Imam Malik kwamba ana haki kwa sababu yeye ndio baba wa kibiolojia na ndio aliyesababisha kupatikana kwa huyu mtoto nje kabla ya ndoa, basi ana haki ya kumlea, ana haki ya kumtunza, matunzo yote, kumsomesha, kumpeleka hospitalini, kumhudumia mpaka awe kijana ambaye sasa na yeye mwenyewe anaweza akajimiliki mwenyewe. Kwa hiyo ikifikia kipindi hicho, basi huyu mtoto ameshakuwa mkubwa hivi, pengine huyu mtoto, huyu baba akafariki, huyu mtoto hawezi kumrithi huyu baba kwa sababu alipatikana nje ya ndoa. Lakini baadhi ya wanachuoni wakasema ni katika wale ambao wanaweza kuhusiwa. Kwa baba anaweza akahusia, jamani, huyu mtoto, huyu kijana, huyu ndugu yenu, huyu mnayemwona hapa ni mtoto wangu ambaye amezaliwa nje ya ndoa. Kwa hiyo katika mirathi hii anaweza akamuhusia kwamba akachukua robo ya mali ya yule baba, na anaweza akachukua hata thumuni, kwa maana kiwango kidogo kabisa cha chini ya robo, kwa sababu Mtume sasa anasema walio na haki ya kurithi ni hawa watoto wa ndani ya ndoa. Huyu mwenye kuhusiwa huyu hana haki, lakini kwa sababu amekuwa pengine ameishi na amekuwa mkubwa na ameweza kumsaidia huyu baba katika biashara, mambo yamekuwa makubwa, alhamdulillah, mambo yamekuwa mazuri, lakini hana haki ya kurithi sawa sawa na hawa warithi ambao walikuwa ndani ya ndoa, basi atahusiwa tu aweze kupata sehemu ya mali ya huyu baba. Na hata huyu baba vile vile anaweza akaja akamrithi huyu mtoto, hamrithi huyu mtoto, ni sehemu tu, anaweza akahusia, jamani, mimi nikifa baba yangu huyu ambaye alikuwa na mimi agaiwe sehemu ya mali hii, anagaiwa. Kwa hiyo huyo atapewa sehemu ya kugaiwa tu ambayo si katika mirathi. Kama itakuwa imeonekana warithi ni wengi na yeye hana haki ya kupata kitu, ananyimwa wala asipewe chochote. Lakini waqulu lahum qawla ma'rufa, kama ilivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo muhimu, haya ni makosa ambayo tunayafanya, lakini sheria nayo inajaribu kulinda silsila ya kizazi. Kwa hiyo si vizuri kuishi nje na mafundisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu wajitahidi kuishi katika kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, wajiepushe na masala ya zinaa, na hata ikitokea vitu vya namna hiyo, wakati mwingine ni sitra. Wakati mwingine kuna watu wengine wanakuja kudhalilishana pengine utu uzima kwamba huyu mtoto sio wa kwako. Unaona, eh? Ni afadhali huyu mama astiri tu. Wakati mwingine pengine huyu baba amekuja kumuoa huyu binti, hakujua kama ni ujauzito, ana ujauzito. Kwa hiyo ameficha mpaka amezaliwa, pengine amekuwa mkubwa. Baadaye huyu mama ndo anakuja anafichua, baba anakuja kukiri kwamba huyu mtoto sio wangu. Kwa hakika wakati mwingine Inatakiwa watu mwanamume huyu asikubali, bali ajue kwamba huyu mke nimemoa yuko ndani ya ndoa, huyu kijana ni wa kwangu. Kwa hiyo hata ikienda masala pengine wanasema DNA, Uislamu unakataza masala ya DNA, hayakubaliki. Na mke wakati huo anakuwa amejiweka katika mazingira tata, kwamba ni mazingira sasa ya kuonyesha kwamba alikuwa ni mzinifu. Kwa hiyo inaweza ikachukulika hatua nyingine hapa mtu kuachwa. Kwa hiyo sitra, kama Allah Subhanahu wa Ta'ala mtu amemsitiri katika dhambi yake aliyoifanya, asidhalilishe, asijidhalilishe yeye au asisababishe kutokea hukumu nyingine za kisheria ambazo zinaweza kuleta majanga na matatizo katika familia hiyo. Kwa hiyo ni vizuri watu kama Allah Subhanahu wa Ta'ala amefanya makosa alafu wakaishi pamoja katika hali hiyo, basi wasidhihirishe yale makosa yao, bali walete toba, kwa sababu ndio wanaojitambua wenyewe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kabla hawajakutwa na umauti. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, swali letu la mwisho la ndugu yetu Muhammad wa Zanzibar ni hivyo. Allah tujalie kuwa ni wenye kusikia maneno na kufuata yale kwa mazuri. Mpaka hapo tutakuwa tumemaliza. Lakini kabla ya kumaliza, tunapenda kuwakumbusha wapendwa watazamaji na wasikilizaji wote wa Africa TV kuweza kuzidi kuchangia, kuweza kuimarisha media yetu hii iweze kusikika kwa vizuri zaidi, kwa umbali zaidi na kwa ubora uliokuwa mzuri zaidi, na vifaa mbalimbali vya kisasa tunavyohitaji kuwa navyo ili tuweze kufikia hayo malengo, kuweza kueneza kalima ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, watu waweze kujua Uislamu na mazuri ya Uislamu na waweze watu kuingia katika dini ya Allah makundi kwa makundi. Vile vile kwa kumalizia, tunapenda kuwashukuru wale wote ambao wametuma maswali yao, wametupigia simu kwa njia mbalimbali kuweza kutuuliza maswali na kuweza kuchangamsha kipindi hiki na watu kuweza kupata faida kiasi ambacho tumeweza kujitahidi kuweza kuwapatia. Na wale ambao hawakuweza kutuma maswali lakini wamo katika runinga yao wakijaribu kufuatilia kipindi chetu hichi kizuri cha Uliza Ujibiwe, nao hali kadhalika tunawashukuru kwa kuwa pamoja na sisi katika usiku huu. Tunawatakia usiku mwema, tukutane katika kipindi kinachokuja biidhnillahi tabaraka wa taala. Ni ndugu yenu Salim Shams, tunasema subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Uliza na ujibiwe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wasi wako